Right, inakuwaje timu ya watu wangu wa nguvu? Naitwa Sharks, karibu sana tena ndani ya Brand Africa Media. Na leo of course pia tumepatana na CassyPool. Jana kumekuwa na mbwembwe sana mtaani, Harambee Stars wakiwa wanaipiga dhidi ya Zambia, wakapata ushindi. Shehe, unazungumziaje hilo?
Tunasema ushindi tunasherehekea kwa sababu unaona kwa chini ya uongozi ya William Samoei Ruto leo hii mpira inafanya kazi. Ile serikali ambayo ilikuwa inapita ulikuwa unasikia maplayers wananunuliwa, wanauza, wanafanya nini, wanabaniwa. Lakini hii inaonyesha ukitaka kujua uongozi ni bora kabisa, uongozi ambao ni tulivu, uongozi ambao haina corruption. Leo hii timu ya Kenya inafanya kufanya vizuri, wachezaji wanafanya vizuri, inakuwa ni vizuri chini ya uongozi ya William Samoei Ruto. Tunapongeza kwanza William Samoei Ruto, tunapongeza timu ya Harambee Stars, na ninawaambia bado niko pale pale, niko na maokoto yao, wanitafute, niko na maokoto yao.
Harambee Stars. Ah, kweli ulikuwa umewaahidi.
Kuna maokoto imeongezeka tena she. Kuna maokoto imefika sasa nimewaongezea 3,000.
Imefika ngapi sasa? Imefika ngapi?
3,000 wanaokota kutoka kwa maokoto kabisa.
Wanakudai sasa 5,500.
Wanandai yote wakuja wanitafute. Nimekuambia lazima FKF president anipigie simu. Akinipigia akiniita na wapea maokoto. So ninasema hiyo ni kitu ambayo pongezi sana timu. Mnafanya kazi mzuri, mmefanya tumeheshimika. Mpira imeunganisha Wakenya. Watu wana celebrate sasa, hakuna maneno masiasa nini, ni mpira. So tuna celebrate. Tuna celebrate.
Aya, fiti. Acha tukiwa tu kwenye hiyo hali ya kucelebrate shehe, vipaji East Africa vimeonekana kwa sababu ukiangalia Kenya wanaongoza kundi lao, Tanzania wanaongoza kundi lao, na sasa hivi tukizungumza Uganda pia wanaongoza kundi lao kwa sababu sasa hivi wamempiga South Africa moja mtungi.
Yes, yes. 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 Kabisa.
Unasema unazungumziaje vipaji?
Nimefurahia vipaji kwa sababu si unajua mimi ni balozi wa Mama Samia Suluhu, balozi wa William Samoei Ruto na balozi wa Museveni.
William Ruto.
Yaani timu zangu tatu zinapiga.
Kote kote nyumbani kama ndege.
Kote kote nyumbani. Tunacheza kama ndege ke. Kuna wimbo anasema kila ndege inatua kwa mti ambao unaipendao. Sasa mimi natua kwenye mamiti tu, natua nikiangalia na za ndani chai.
Tukiwa tumesalia tu hapa kwenye boli, Watanzania walitamani sana wapatane na Kenya, lakini Wakenya wakawaambia nyinyi bado watoto wadogo, wakasema sisi tunawapatia Morocco.
Yes. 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 Yes, yes, yes. Yes.
Na hata leo asubuhi coach mkufunzi wa Harambee Stars akasema Watanzania walidhani ya kwamba Kenya ilikuwa kwenye kundi nyepesi nyepesi, kwa hivyo tunawapatia Morocco, and then mpate experience, mtatupatia majibu.
Yes. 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 Yes, yes, yes.
Watanzania wamesema huyu Mwarabu anakula sijui biriani anakula nini, tunamchapa. Wewe unadhani wana uwezo wa kumpiga?
Sasa wacha nikuhakikishie ya kwamba Morocco wanaenda kuchapa kama umbwa.
Shehe wacha. Jamaa na game nzuri.
Watoto kwa Tanzania shehe.
Wana
Timu yetu ya Tanzania inaenda kuchapa Morocco saa 12 asubuhi kabla milango za kanisa zijafunguliwa. Tanzania wanaenda kuchapa kama watoto wadogo. Shehe, nakwambia kichapo ambao Tanzania inaenda kuchapa nao Morocco ni kama umbo kukanyaga msikitini ama kunusa kanzu tu. Inachapwa kichapo cha paka mwizi. Kichapo, shehe nakwambia. Ule watoto kwa Tanzania.
Ukiangalia
Morocco watoto kwa Tanzania shehe. Leta Manchester ndo wanapishana na Tanzania baba. Sikiza. Sasa hivi kwenye tumefika level ya kwamba leo hii nakwambia Tanzania inaweza kupigana tuna Manchester, Arsenal, hizo ndo matimu zinaweza kupigana na Tanzania. Watoto kwa Morocco, watoto wadogo kwa Morocco.
Unajua shehe, ukisema Morocco ni watoto kwa Tanzania, Tanzania wakipiga Morocco wanakutana na Kenya kwenye semi finali. Unamtakia nani hapo ushindi?
Wote washinde. Wote washinde.
Kuna tu kutokea mshindi mmoja shehe.
Sikiza, timu ya Kenya ni timu ya baba William Samoei Ruto, timu ya Tanzania ni ya mama Samia Suluhu. Wote ni watu wangu, wote ni
Tuambie leo mbele ya kamera unamsupport.
mimi narudia kwa kusema na ninasema Tanzania wakichapa Kenya na celebrate na Tanzania. Kenya wakichapa Tanzania tuna celebrate. Hey, she.
Lakini shehe, tukibaki hapo, in case mmoja wao aweze kufuzu afike finali, wewe unaweza tamani nani abebe hichi kikombe
Yes. Yes. Win-win. Win-win.
kati ya Tanzania na Kenya?
Win-win.
Shehe, tupe mmoja.
Win-win.
Tupe mmoja shehe.
Kwangu yote inakuwa ni vizuri. Mimi kwangu Kenya ikichukua ni nchi yangu ambao ni nchi ambao mimi ni mzalendo ninaketi.
Chagua tu mmoja, sema tu ni Kenya.
Unapata point? Tanzania ikishinda ninasherekea pia. Wao ni wa kwetu, wao ni wa timu ya Mama Samia Suluhu. Hey, win-win ni kama kuuliza, oh, ndugu yako mdogo akishinda ndugu yako mkubwa kuna kwaje? Ni win-win.
Lakini kuna wakati unaangalia uwezo unasema
Sikiliza. Ikifika kwa uwezo, Tanzania ina uwezo. Napatia pointi. Sasa sisi tunataka kucelebrate pia na Wakenya kwa sababu pia Kenya ikichapa Tanzania inamaanisha kwamba wamekazana. Nimekwambia timu ya Tanzania ina compare tu kucheza na Liverpool, Manchester, kucheza na Arsenal. Unapatia pointi. Leo hii Wakenya wakipiga Tanzania ni kitu imerudi kwa nyumba, iko kwetu. Watanzania wakipiga Wakenya bado ni ya nyumbani. Hey!
Na nilisema na nikakwambia mimi niko pande zote, niko kwa mama, niko kwa baba. Tanzania ikishinda tunasema eko kwa kuchapa Kenya. Kenya ikishinda tunasema eko kwa kuchapa Tanzania.
Kuchapa Tanzania.
Hey, yote mbona fresh tu, mbona kitu cha kawaida.
Sheikh, nataka nikupe nafasi uzungumze na Watanzania kwa sababu wameonekana ni kama hawaendi uwanjani.
Yes.
Tulidhani kwamba wao ni wapenzi wa boli lakini hawajaenda kuisupport Taifa Stars.
Yes.
Mara mingi tunaona Simba wakicheza uwanja unafurika, Yanga wakiingia uwanjani uwanja unafurika, lakini Taifa Stars
Yes. Sasa wewe ni mtoto mdogo, acha sasa nikuelimishe ni ya kwamba pale kuna mikakati ambazo zinawekwa watu ambao wanafaa kuingia kwenye kiwanja. Watanzania wangemiminika kwa wingi, lakini pale hakuna mikakati ambazo watu wanafaa kuingia kwenye viwanja. Unapatia point?
Lakini wanasema hata tiketi haziendi, tiketi zinauzwa buku moja lakini haziendi.
Ndio tunasema ya kwamba ndio wanasema kwamba kuna mikakati ambazo wenye wanafaa kuingia kwenye kiwanja. Unapatia point? Taifa Star mambo yote. Ua, ua, taifa, ua, ua, taifa, piga, piga, taifa, piga, piga. Morocco wanaenda kupigwa kichapo cha paka umbwa.
Shehe, umetusaliti wa Kenya hivi shehe.
Kusaliti kivipi?
Hata Harambee sasa hujawasifia unavyosifia Taifa Stars.
Si ndio nakwambia Taifa Stars wanaenda kupiga Morocco kama watoto wadogo. Taifa Stars wanafaa kucheza na Manchester. Taifa Stars wanafaa kucheza na Arsenal. Tumesema ukweli ama uongo ba?
Sema ukweli.
Si ndio hivyo shehe?
Imeisha hiyo.
Hey, kwanza sasa hata sio hata Liverpool. Timu gani ndio inafaa kucheza na Taifa Star?
Wanafaa wacheze na kama Arsenal, Liverpool,
Arsenal, Liverpool,
Man City.
Manchester City, Manchester United, Champions.
Man City. Ndio hiyo.
Asante sana shehe. Ama tupige.
Tupige ingine.